كهر العباد بالموت والفنا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema Nabii Muhammad, mimi ni mzungumzaji, lakini leo sina nguvu ya kuzungumza kwa sababu aliyolala hapo ndio alinifanya mimi kukuwa namna nilivyo leo. Kwa hivyo sitokuwa na mawaidha, ila nieleze tarehe ya Sheikh Abdallah namna alihangaika na sisi mpaka tukapata elimu hii. Wakati masomo imekataa, tulikwenda kwa Sheikh Abdallah. Mashekhe wote walituwekea bei ghali kwenda kusoma Kenya. Imam Abdallah ndiye alisema nitawachukua. Tulikuwa wawili. Nia yetu kubwa alikuwa anatuchukua tahfidhi al-Qur'ani Kikambala. Tukafika Kikambala, wakatuambia fasi imejaa, murudieni Uganda. Tukalia, akalia sana, akasema itakuwaje hao watoto wameharibu pesa, tumekuja nao na warudie bila ya ilmu. Hiyo ilikuwa ni 2007 nadhani, nakumbuka nadhani. Tukarudi kwa hoteli moja Mombasa, Mwembe Tayari, tumelala katika lodge. Nalia, tunarudi Uganda tunakosa ilmu, kwa sababu nia yangu ilikuwa ni tahfidhi al-Qur'an. Tuiko ndani ya lodge, ikakuja shekhe mmoja. Huyu shekhe alikuwa akikuja hapa Busia sana, ni nadhani alipitia kwa mikono ya Shekhe Nuruddin, mwalimu wa Nasaif. Akakuja akasema kuna mwalimu sehemu ya Kisauni anaitwa Mwalimu Rahma, kama mtakubali tuwachukue wasomi. Madrasa ukiona madrasa ambayo haina nguvu yoyote, kwa sababu tulikuwa tuna hamu na kiu ya ilmu, tukamwambia shekhe, sasa turudi Uganda, hata twende tusome huko huko. Sheikh Abdallah akatubeba asubuhi, akatuchukua tukaenda kwa Mwalimu Rahma. Ndio sehemu yetu ya kwanza kusoma alif b t th kupitia baraka za Sheikh Abdallah. Sijui nizungumzie nini kwa Sheikh Abdallah. Khutba yangu ya kwanza kutoa, kabla hata sifai kutoa khutba, aliyenipandisha mimbari sio mashekhe wangu wa Mombasa, ni Sheikh Abdallah, Masjidi Madina. Sijui nimzungumzie nini shekhe huyu. Mimi haswatan kwa Sheikh Abdallah ni matunda tosha na kazi tosha kubwa ambaye yeye ameifanya, na naomba kila mara ya kwamba Sheikh Abdallah kazi zote nitakayofanya mimi, yeye thawabu imfikie. Ukiuliza Sheikh Abdallah amefanya nini, ni mimi, labda wengine, lakini mimi ni Sheikh Abdallah ndiye amenifanya leo nikuwe hivi mpaka leo nimefikia, nipo imamu na kuhudumikia dini, ni kwa sababu ya huyo aliyolala. Mara yangu ya mwisho ni kukutana na Sheikh Abdallah, ni ilikuwa ya mwisho, ilikuwa ni siku ya Jumatatu, namkuta msikitini ameketi, alikuwa amefunga sunna. Akaniambia, shekhe, mtoto wangu alikuwa akiniita mwanangu, acha tufunge funge ili Mungu atusamee yale ambayo tumeyakosea. Ina maana shekhe alikuwa anajua kama safari yake imefika. Ananiambia tunafunga hii sunna, basi Mungu akavekave zile sehemu ambayo tumeteleza teleza. Sikurudia tena kupata kuzungumza na shekhe wangu mpaka leo. Kwa hivyo sina mengi ya kuzungumza, sina nguvu ya kuzungumza, ila tunachokiomba Mwenyezi Mungu amlaze mahala pema, na jambo la pili, zile kazi ambazo tunazifanya Mungu asimnyime katika thawabu. Tunaomba Mwenyezi Mungu amlipe thawabu. Hii ndio katika ile hadithi ya kwamba au ilmun yuntafa'u bihi. Tunataka inshallah Mwenyezi Mungu ilmu yuntafa'u bihi ndio hii ambayo yeye ameifanya, basi Mwenyezi Mungu kila mahali, kila kazi ambayo tutafanya sisi, basi Mungu amfikishie Sheikh Abdallah. Na sio mimi peke yangu. Sheikh Abdallah alikuja hapa kama mwalimu na akaanza kusomesha.
Tulipitia pia kwa mkono yake tukisoma pale 40. Kwa hivyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunamshukuru shekhe wetu. Mwenyezi Mungu amlaze mahala pema. Kwa hayo machache, Mwenyezi Mungu atulipe kila la kheri. Na pia namshukuru mzee wangu kwa sababu yeye ndiye Sheikh Ibrahim, ndiye amenifundisha kazi namna gani tutembeze gurudumu ya da'wa na kutembeza gurudumu ya uimamu, na ndiye ametufundisha subra ya wale wenye kusema waimamu wanakula zakatul fitri tuvumilie vipi, sijui wanakula pesa za Waislamu tuvumilie vipi. Yeye ndiye amenifundisha, na kwa sababu nimechukua taaluma kwake, leo karibu mwaka ngapi? 3, ameniwachia steering na bado naitembeza bila ya makosa yoyote. Natembeza steering hiyo ambayo Sheikh Ibrahim alisema kijana wangu njoo, yeye ndiye alinitoa Busia. Amesema kijana wenu, yeye ndiye alinitoa hapa, na yeye ndiye akanichukua Tororo, na yeye akanifanya kama imamu kwanza kunitrain, na alipoacha akasema nimewachia huyu kijana kwa sababu najua ataweza kufanya kazi, na alhamdulillah tunafanya kazi ambayo yeye ametufundisha. Pia tunaomba Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri fi dunya wal akhirah. Kwa haya machache, Mwenyezi Mungu atulipe kila la kheri.